I hope upo poa kabisa mwanafamilia wa Mino TV. Today ni Jumatatu tulivu, wanasema the Blue Monday. Sasa nataka kushare story na wewe kuhusiana na DC wa Instagram Mwijaku. Siku ya jana tulikuletea story kutoka kwa Diamond Platnumz baada ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari na kuulizwa maswali kadha wa kadha, na moja ya maswali ambayo aliweza kuulizwa kwa nini asiwe na ndege yake binafsi, akadai kwamba ameweza kufanyiwa ujanja ujanja mwingi na kampuni ambayo alikuwa anataka kuweza kuagiza ndege na kudai kupoteza kiasi cha bilioni 4. Ehe. Na amedai pia fedha hizo zitaweza kurudishwa. Sasa tangu jana aweze kuzungumza kauli hiyo, kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi na ni kutoka kwa DC wa Insta. Toka jana asikie kauli hiyo, amekuwa akirekodi video na akiposti nakala tofauti tofauti ambazo akiandika kwamba akidai star muziki huyo ni muongo, akitumia kauli ya kumuita jina la Mwambino kwamba sio mkweli, anachokizungumza sicho kweli. Sasa siku ya leo pia ameweza kuamka naye, maana yake ameendelea na kuongea vile vile na kudai kwamba anachokisema Diamond Platnumz sicho kweli. Sasa ameweza kuandika ujumbe na kushare picha ambayo inaweza kumuonyesha pamoja na msanii Harmonize wakiwa wameshikana mkono, na ameandika ujumbe ambao umeweza kusomeka namna hii hapa: ungekuwa na bilioni 4 usingemdhulumu vifaa vya media vya Konde na wala usingemuomba Konde milioni 600, na kuhakikishia utaendelea kuteseka mpaka uache dhuluma. Bilioni 4 sio kwapa useme kila mtu anayo. Umeona bana, akadai kwamba bilioni 4 ambazo ameweza kuzitaja sio kwapa kwamba kila mtu analo, lakini tukumbuke kwa Star Diamond Platnumz kuna gari ambalo anaweza kulimiliki kama Rolls Royce ambalo alidai kununua kiasi cha bilioni 1, bilioni 2 hivi. Sasa kwa kitu kama hicho kuweza kukisema kwa star muziki Diamond Platnumz sio kitu cha ajabu, lakini DC wa Insta amekuwa ni mtu ambaye hakubaliani naye na hafikiani naye kwa kile ambacho amechoweza kuzungumza. Na licha hivyo, hata siku ya jana aliweza kushare video ambayo ikimuonyesha akikimbilia mtoni na akidai kwamba atajitupa mara 100 kaliona mamba kutokana na uongo ambao ameweza kusikia. Sasa nitakuachia video hiyo hapo au hicho kiklipu kidogo ukapate kumsikia DC wa Insta alichokizungumza siku ya jana baada ya star muziki Diamond Platnumz kutoa kauli yake kwamba ameweza kupoteza kiasi cha bilioni 4 katika kutafuta ndege yake au katika kuwa na ndege yake binafsi ya private jet. Sasa enjoy na we are signing out namna hii hapo. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nazo kibabe kabisa. Bye bye.
Sitaki niache.
Mwijaku.
Sitaki.
Mwijaku.
Sitaki.
Mwijaku.
Ah.
Sio njia hiyo.
Kazidi uongo.
Sio njia.
Amezidi uongo.
Sio njia hiyo.
Kazidi uongo.
Uko sio sasa.
Bilioni 4 atoe wapi?
Bilioni 4.
Bilioni 4 atoe wapi?
Sawa Mwijaku kakosea. Sio njia hiyo.
Kazidi uongo, sitaki.
Ah, njoo sasa huku.
Mtu gani muongo?
Mtoni uko talio na mamba.
Niache.
Ehe,